Hello, karibu katika Life Wisdom Series yangu. Hello, karibu katika Life Wisdom Series yangu. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakujifunza juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu maisha ya kawaida. Kawaida ni kwamba ni mambo mengi sana ambayo yanatuzunguka na ni mengi mengi sana ambayo yanatakiwa tuyafanye na kuweza kufikia malengo tulionayo. Somo la leo linasema kwamba hakuna jambo lisilowezekana duniani. Ukweli ni kwamba kila kitu tunachokiona kipo leo duniani kinaonekana kwa macho ya nyama kilifanywa na watu fulani. Unapo na mabadiliko ya ulimwengu, kuna watu walifanya kazi. Ukiona kuna vitu vinapendeza, ukiona kuna vitu vinakuvutia, kuna vitu vikubwa, jua hayo ni mawazo ya watu ambao walifikiri na akaingia kwenye vitendo. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa mtu mpaka useme wewe mwenyewe kwamba haiwezekani. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba if you think you can, you can, and if you think you can't, you can't. Akiwa na maana kwamba ukifikiri unaweza, unaweza, na kama ukifikiri hauwezi, hauwezi pia. Na mwingine akasema kwamba kila jambo huwa haliwezekani mpaka useme wewe mwenyewe kwamba haliwezekani, ila usiposema ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa maana kwamba kila jambo linawezekana kama utatilia mawazo yako. Nitakupa historia juu ya watu kadhaa ambao walikuwa na vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwa akili ya kawaida kutimia, lakini vilikuja kutimia. Mtu wa kwanza anaitwa Glenn Carnegie, ambaye Glenn Carnegie yeye alizaliwa na kaka yake kama mapacha. Walikuwa wanasoma shule moja na shule yao ilikuwa karibu na nyumbani kwao. Mwalimu aliwaambia kwamba kwa sababu wao wanaishi karibu na nyumbani kwao, basi watakuwa wanawahi asubuhi kuweka moto katika madarasa ili madarasa yafanye nini? Yawe na joto kutokana na kipindi kile cha baridi. Siku moja wakawa wamewahi kuingia shuleni wakawasha moto. Kumbe bahati mbaya sana lile dumu ambalo lilikuwa linahifadhiwa mafuta ya petroli ambayo ilikuwa inatumika kuwasha moto, kuna mtu aliweka petroli. Moto ukalipuka. Moto ulivyolipuka waliungua sana, asilimia 80 ya miili yao iliungua moto. Bahati mbaya sana kaka yake alifariki, akabaki peke yake. Akiwa ameungua sana alilazwa kwenye hospitali. Wakati anapata ufahamu akasikia walimu wauguzi au madaktari wanasema kwamba itabidi akatwe miguu ndipo ata survive. Taarifa hiyo mama yake alivyompelekea akasema kwamba hapana, siwezi kukubali kukatwa miguu kwa sababu nina ndoto ya kuwa mwanariadha mkubwa duniani. Kuliko nikatwe miguu ni bora nife na miguu kuliko kutokutimiza ndoto yangu. Mama yake akamwambia kwamba kama unaamini hivyo sitoruhusu ukatwe miguu. Baadaye Glenn Carnegie madaktari alisema kwamba hato survive, akasema hapana, na kweli hakukatwa ile miguu. Aliporudi nyumbani aliendelea kupiga mazoezi, aliendelea kuhudumiwa. Baadaye akapata unafuu, akaanza kupiga mazoezi ya kusimama, akaanza kutembea kwa kushikilia ukuta. Wataalamu wanasema kwamba maeneo ambayo alikuwa anatembea huku akishikilia ukuta mpaka alitengeneza njia. Lakini baadaye ndio alikuja kuwa mtu aliyeshinda medali nyingi sana kutokana na ukimbiaji wake. Mtu wa pili anaitwa Roger Bannister. Huyu jamaa yeye alikuwa na ndoto ya kuvunja rekodi ambayo kitaalamu au kiafya ilikuwa imethibitika kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Ndoto akanapiga mazoezi. Siku ilipofika mashindano, mentor wake alimwambia kwamba wewe leo haupo vizuri kiafya, kwa hiyo hautohudhuria mashindano. Roger Bannister alisema kwamba haiwezekani, ni lazima nikashindane kwenye mashindano kwa sababu nina ndoto kubwa sana. Alienda na alikimbia takribani dakika 3 sekunde 59, akawa amevunja rekodi ya kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Mtu mwingine anaitwa Robert Fulton. Robert Fulton huyu jamaa ni Marekani aliyegundua ndege au injini ya ndege. Alipogundua alienda katika bunge la Marekani akawa anaomba fedha au fadhili kwa ajili ya kufanyia majaribio ya hiyo ndege anayoruka angani. Lakini walimwambia haiwezekani kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona ndege kuruka angani. Lakini baadaye lile wazo lake alifanyia kazi. Mpaka leo hiyo unaona ndege za ruka angani na kutua chini.
Ni kwa sababu yake yeye. Lakini mtu mwingine anaitwa Samuel Pierpont. Huyu jamaa yeye ni mzaliwa wa nchi ya Ufaransa ambaye yeye aligundua kitu kinaitwa treni, I mean aligundua injini ya kutumia mvuke kwenye meli. Na alivyogundua alimuita Napoleon Bonaparte akimwelezea hilo wazo, lakini Napoleon alikataa, akasema hilo ni wazo la kipumbavu, kwamba haiwezekani ndege itembee, meli itembee kinyume na uelekeo wa upepo. Wazo lake likataliwa, lakini aliendelea kulifanyia kazi mpaka leo hii unavyoona meli zinatembea kinyume na uelekeo wa upepo kwa sababu ya mawazo yake. Hii inamaanisha kwamba hakuna jambo lisilowezekana duniani, kwa sababu unapokuwa unatoa wazo au unapokuwa unafikiria kitu kukifanya, wewe ndio unaona faida yake baadaye, lakini watu unaowaambia hawawezi wakaona. Kiukweli, kuwa na maono kwenye akili yako au kwenye maisha yako ni sawa na kuvaa headphone, kwa sababu ule mziki utakuwa unausikia wewe mwenyewe, mtu mwingine hawezi kuusikia. Ndio maana unaweza ukacheza, unaweza ukacheka, watu watakushangaa kwa sababu hawajui. Na kuna mtu mmoja anaitwa Nelson Mandela ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa South Africa ambaye kipindi anapigania uhuru wa nchi ya South Africa alikamatwa akafungwa jela miaka 27. Historia zinaonyesha kwamba walichimba shimo wakamweka chini wakamkojolea, na wale watu ambao walikuwa wanamtesa walimwambia kwamba hawezi ukaja ukawa rais, lakini aliwaambia kwamba it is the time it will be to be a leader of my country. Akasema kwamba itafika siku nitaongoza nchi yangu, na kweli ilikuja kuwezekana. Sasa hii ina maana kwamba kila jambo ambalo unafikiri ni gumu kulifanya, kuna watu wanaweza kulifanya, na kila jambo ambalo unaliwaza ukaona kwamba haliwezekani, linawezekana. Kubwa tu ni kuamini kwamba inaweza. Leo tutaangalia vitu kadhaa ambavyo unaweza kuvifanya ili kufanya kitu kile ambacho unakiona ni kigumu kufanyika au kuweza kulifanyia kazi. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza kulifanya ili kuweza kutimiza kile ambacho unataka kukifanya ni kwamba unatakiwa ujue uchague eneo lako unaweza kufanya nini. Katika kanuni za uumbaji, Mungu alivyokuwa anaumba ulimwengu, kila mtu alimwekea kusudi ndani ya maisha yake kwamba atakuja afanye nini ulimwenguni. Hii ina maana kwamba hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, kila mtu alikuja kufanya kitu hapa duniani. Haijalishi ulizaliwa kwa mfumo gani, haijalishi wazazi wako hawakupanga kuzaliwa, lakini ni kweli kwamba kama Mungu aliruhusu uje duniani, maana yake kuna jambo ambalo unataka kuja kulifanya. Hiyo, tambua kusudi lako ni nini hapa duniani. Haukuja kuzurura, bali ulikuja kutimiza kitu ambacho Mungu alikuitia duniani. Faida itakusaidia kutambua, utakapotambua kusudi lako ni kwamba utajua vipaumbele, vile vile utapata confidence ya hali ya juu kuweza kupambana na changamoto zote ambazo zitakaa mbele yako juu ya kazi unayoifanya. Jambo la pili ambalo utakulifanya ni kuchagua marafiki, anasema good association. Maana kwamba baada ya kujua wewe ni nani, tuamini kwamba utaanza kutafuta watu ambao wanaendana na wewe ili kuweza kufikia maono, kwa sababu Biblia inasema kwamba atakuinulia watu ambao watakusaidia kuweza kufikia mahali ulipo. Kumbuka Musa alivyoenda Misri kukomboa taifa la Israeli, aliona kitu kigumu, lakini Mungu alimwambia kwamba huko unakoelekea kuna mtu anaitwa Haruni, akamuinulia mtu ambaye atamsaidia. Kwa hiyo Mungu huwa anapokuwekea kitu na akitambua kufanyia kazi, anachokifanya kwamba ni kukuinulia watu ambao wataenda sambamba na wewe ili kuweza kufikia malengo fulani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kushinda kitu pasipokuwa na watu nyuma ambao kuna watu tukutana nao watakusaidia, kuna watu watakusaidia njia kifedha, wengine watakusaidia kimawazo, na wengine kutia tu moyo, ni msaada tosha. Chagua watu sahihi ambao mtaambatana nao ili kuweza kufikia malengo. Lakini jambo lingine ni kuwa na kitu kinaitwa focus. I mean kwamba kufanya kazi moja, usiwe na nia mbili. Kama umechagua kuwa mwigizaji, basi focus kwenye eneo la uigizaji. Fanya kwa ubora zaidi. Hakikisha unafanya kila paitwapo leo. Usivutiwe na fursa nyingine ambazo sio maisha yako. Unapokuwa unapigania maono yako, mambo mengi sana wanatokea ambayo ni mazuri yatakuvutia, lakini cha kukumbuka ni kwamba sio kila kizuri ni sahihi kwako. Kuna vitu vitakuja sio vizuri, ni kuja tu kukushape, kukuondoa kwenye mfumo usitimize malengo ulionayo. Lakini jambo la tatu la kufanya, ogopa kushindana na kujilinganisha na watu wengine.
Moja ya changamoto kubwa sana ambayo inakumba watu wengi sana wanapotaka kufanya jambo ni kuanza kujilinganisha na watu walio juu, waliofanikiwa juu ya maeneo hayo. Ukweli ni kwamba kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa sio kosa, ni vizuri zaidi, lakini sasa mtu aliyefanikiwa asikufanye ujione kama wewe huna thamani, yani kama hauwezi kufika mahali alipo. Kwa sababu gani? Huenda una kitu kikubwa dunia, kikubwa ndani ambacho unaweza kukifanya baadaye na ukavuka mahali alipo. Kwa cha kufanya, usijilinganishe na watu au kushindana na watu, shindana na wewe mwenyewe. Yani kama leo uko bora, maana shindana kesho uwe bora zaidi ya leo. Kitu cha mwisho kufanya ni kwamba time management, panga muda wako vizuri, hakikisha kwamba angalau unatumia dakika 90 kila siku kufanyia jambo ambalo ni maono yako ili kuweza kufikia hata mwisho. Sababu kitaalamu inasemekana kwamba ukitaka kuwa mbobevu katika eneo fulani au kuwa bora zaidi, kama utakuwa unatumia dakika 90 kila siku, ndani ya miaka 5 utakuwa ni mbobevu mkubwa sana ambaye utakuwa unahitajika duniani. Kwa maana ya kwamba utakapotumia, maana yake miaka 5 ni sana masaa 10,000. Kwa hiyo unaweza ukapanga muda wako kwamba mimi kila siku nitakuwa natumia dakika 90 tu kufanyia jambo ambalo nalifanya. Sijajua kwamba wewe una ndoto gani, una maono gani, wewe unatamani kuwa nani? Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment tukawasiliana vizuri na tukaendelea kufanya makubwa. Lakini kingine, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. See you at next level.